MCL Digital.
Mwanasiasa mkongwe na mtetezi wa haki za wanawake Balozi Gertrude Mongela amewataka wanawake kuwa wajasiri kwa kuandika kazi zao katika vitabu ili kuweka ushahidi wa nguvu ya mwanamke katika jamii. Akizungumza katika uzinduzi wa kitabu cha Mwanamke Sahihi leo Disemba 15 jijini Dar es Salaam, Mongela anayesifika kwa kutetea haki za wanawake amesema mchango wa wanawake katika jamii unashindwa kuonekana kwa sababu hauandikwi.
Wanawake hata siku moja hawajashindwa. Wanawake siku zote wanatatua matatizo na wanasonga mbele. Tatizo ni kwamba hatuangalii. Ndio maana nasema Hilda amenifurahisha kwa sababu tunaanza kuona watu wanaandika uwezo wa wanawake kuliko vile tulivyotegemea tuandikwe na kuonyeshwa kwamba tunashindwa. Wanawake hata siku moja hawajashindwa. Na kitu kimoja ambacho wangepaswa kushindwa wanawake ilikuwa ni kuzaa. Huko tungekuwa tunashindwa kazi ya kule ngumu, lakini wanawake ni washindi na mengi wanashinda katika kilimo, katika nchi hata za mapambano. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika kuleta amani, katika kusimamia amani na katika kuunda upya nchi zao ambazo zimeharibiwa na vita. Sisi katika Tanzania, wanawake wa Tanzania ni watu wa amani na lazima tusimamie amani. Hatutaki shida, tunataka wakina mama wa Tanzania waende mbele zaidi.
Kwa majina ninaitwa Hilda Kisoka, ni mwanzilishi wa taasisi hii ya Purple Planet. Ambacho tunakifanya hapa leo, tuna kongamano la kufunga mwaka 2019 la taasisi, lakini pia kama mbeba maono haya nitatumia fursa hii kuwashukuru wale wote ambao wamegusa kipaji changu kwa namna moja au nyingine kwa kuwapa zawadi ya kitabu ambacho nimeandika. Kwa hiyo kilichonigusa hasa ni nimejumuisha, nimeona na mambo mengi ambayo sijayarasimisha. Kwa hiyo nikaona kwa sababu pia na influence watu wengi, nifungue milango kwamba tuna haja ya kuweka alama ya kuacha kumbukumbu ya yale ambayo tunayafahamu, aidha ni rasmi ama sio rasmi, kwenye maandishi ambayo watoto na wajukuu wetu watafaidi.
Nimefurahi sana kwa sababu ya kuwa katika kazi hizi za akina mama ambazo ni kuibua vipaji vyao, kuvitumia vipaji vyao, na waandishi wa vitabu wamekuwa wachache. Wakina mama ndio sasa tunaingia katika kuandika, na tumekuwa tukisikitika kwamba historia ya ulimwengu inaandikwa na wanaume na wanaandika kutokana na jinsi wanavyoona ulimwengu, na ndio maana wakati mwingine muonekano wa mwanamke katika jamii umekuwa ni wa chini, kwa sababu hatujapata fursa ya wanawake ambao wamekuwa wakiandika kutokana na muono wa wanawake. Kwa hiyo mimi siku ya leo nimefurahi sana, nadhani itawasaidia hata nyie waandishi wa habari kwamba muache kuandika habari tu zinazohusu wanaume, muandike hasa habari za wanawake ambao ndio wakulima, ndio wavuvi, ndio wafugaji. Na mkichukua muonekano huo mtaona nguvu ya mwanamke katika taifa hili.
Jina langu ni Madiha Tubman. Mimi ni mzaliwa actually wa Kenya na nimeishi Kenya, nimeishi Tanzania na nimeishi Marekani. Niko Marekani sasa miaka 38. So 38 years niko Marekani. So to answer swali lako, mwanamke ni lazima ujiamini. You see, we always look kwa watu wengine kuweza kututambulisha sisi, but if sisi wenyewe hatujiamini, we have to learn to empower ourselves. Na hiyo ndio topic yangu nitakayozongelea leo. So it's a empowerment of that you have to find it within yourself. I'm sorry, nazungumza Kiswahili na Kizungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima mjiamini. Mwanamke ni lazima ajiamini because huwezi ukategemea watu wa kuamini kama wewe mwenyewe huwezi kujiamini.
Kitabu kinaelezea mbinu 5 za kufanikiwa kwa mtu yeyote yule, lakini pia nimeeleza baadhi ya mambo ambayo nimepitia kwa sababu mimi ni mtu ambaye niliachwa nje ya mfumo rasmi wa elimu. Kwa hiyo nataka kuwatia mabinti ambao pengine hawakufanya vizuri shuleni moyo kwamba nje ya mfumo rasmi wa elimu yapo maisha, na kwenye kipaji tunaweza pia kufanya vizuri, na nafikiri nimekuwa mfano wao. Mwaka jana nimeweza kupata tuzo ya Most Influential Woman in Tanzania, na sio kwamba ninafanya vizuri sana, lakini pia kwa sababu labda nimeweza kutumia Kitu cha kipekee kama kipaji kuweza kuimpact wanawake wengi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wanawake na mabinti. Usawa wa kijinsia tunaotafuta sio wa kubishana bali kujazilizana. Tunahitaji wanaume ili tuweze kupata hiyo usawa wa kijinsia ambao tunautafuta.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Glory Joseph, ni daktari bingwa wa watoto na pia ni daktari bingwa wa mabingwa wa moyo hospitali ya Bugando Mwanza, lakini pia ni mmiliki wa hospitali ya Royal Hospital iliyoko Mwanza. Kwa hiyo nimekuja hapa jioni ya mchana wa leo kwa ajili ya kuzungumza kuhusu uwezo ambao anao, uwezo wa ubongo wa mwanamke. Mwanamke ubongo wake una uwezo mkubwa sana, kwa sababu kwanza mwanamke ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Mwanamke ana uwezo wa kuona mbele vitu ambavyo vinatarajiwa kufanyika, kitu ambacho kinaitwa anticipation skills. Mwanamke ana uwezo wa good communication skill. Hiyo yote tu ni jinsi ambavyo Mungu ameumba ubongo wa mwanamke.
Subscribe MCL Digital.